Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION wanasema mwitage Jeshi aka Konde Boy aka Harmonize aka Tembo aka Njomba Nchumari. Leo ameamua kufanya mapinduzi kwenye mtandao wa YouTube na leo ameamua kufanya kidogo mageuzi ambayo ni makubwa. Unaambiwa Harmonize amefanya mapinduzi, amemchomoa DIAMONDPLATNUMZ nafasi ya kwanza. Leo Mangdakiwe inachezeka vizuri upande wa Konde Gang, na leo furaha ambayo Harmonize atakuwa nayo itakuwa haielezeki. Mwana HAS_BILLION. Sasa nikwambie tu ya kwamba sasa hivi ukiingia kwenye trending tab ya Tanzania, msanii ambaye anashika nafasi ya kwanza ni Harmonize.
Na ukijaribu kufuatilia Bili, mwanzo masaa ya kwanza kwanza pale nilikuwa nahisi labda hii video ina uslow fulani hivi, yani sio video views, yani kukimbiza, yes, kukimbiza kwa views, lakini ukijaribu kuangalia ndani ya siku moja tayari milioni na pointi zake nyingi tu za kutosha, basi ni hatua kubwa.
Haikupata views wengi. Yeah, yes.
Kwa hiyo imejitahidi sana
Imejitahidi. Njomba ya mtu ya dili.
wakati huo, na ikumbukwe pia,
Njomba mtu ya dili.
na ikumbukwe pia, hapana.
Harmonize
Ikumbukwe Bili nini amemshusha Diamond wakati Diamond within 2 days alikuwa ana 1 million, ana 1 million of course.
ni not within 2 days, it was within almost a single day, kwa sababu aliandika historia kupiga 1 million ndani ya dakika 10 masaa 13.
A single, okay.
Yeah, baadaye akawa ameendaenda. By the way, tuweze kusema tu kwamba alifanya vizuri, speed yake ilikuwa ni kubwa.
Aha, ilikuwa kwa hiyo ni ndani ya siku mbili ikawa ni milioni ngapi? 2.
Yeah, alikuwa ameshatimiza.
Alikuwa ameshatimiza.
Yeah.
Basi amejitahidi, lakini Harmonize pia amejitahidi ndani ya siku kutimiza ndani ya siku moja milioni 2.
Lakini Alikiba alikuja kutimiza ndani ya siku moja, akawa ameandika rekodi ya.
Yeah, okay.
Sasa Harmonize video yake nayo bwana ina mambo yake mengi kidogo.
Kama vile
Wakati nakaribia kuisha siku alikuwa na views 323,000. Lakini wakati siku inataka kupinduka tu,
siku ya masaa mangapi? Maana usije ukaniambia siku ya jua kuzama afu ukasema ni siku 23.
ilikuwa ni masaa 23. Masaa 23 alikuwa ana views wapatao ilikuwa ni 723,000.
Lakini kuna mtu alisema jamani, wauni sasa hivi wako wamesinzia, subirieni
Ni mziki ambao ameuandaa mahususi kwa watu fulani.
unacheka nini? Wakiamka wataview.
Yeah.
Kwa hiyo na kweli wameview, wameitika.
Na tunaweza kusema kwamba Harmonize amejitahidi kwa hicho ambacho amekifanya, of course pia, lakini pia tukiangalia huu wimbo bwana, ni wimbo ambao tayari ulikuwa na nguvu kubwa, lakini pia nguvu ya Harmonize bado inaendelea kuonekana. Ni wasanii wangapi ambao wanaachia video zao kubwa tu, lakini hutimiza 1 million ni kazi.
Ni kipengele sana.
Yeah, lakini pia ni wasanii wangapi ambao wanapambana usiku na mchana mpaka wiki na kata hawajatimiza 1 million.
Ni kipengele ujue, kwa mfano nikijaribu kuangalia, lakini naamini katika pia ukubwa wa platform.
Yeah, sure.
Ujue ukubwa wa msanii unaweza usifanye nini? Yaani usilete tija kama platform yako ni ndogo.
Ni ndogo. Na tunapozungumzia platform Mwana HAS_BILLION tu aelewe kimoja, ni ukubwa wa watu ambao unao, mashabiki ambao unao.
Ya, unaona? Unao.
Harmonize straight ana mashabiki wengi na hilo halipingwi, na asilimia almost 50 ya mashabiki wa WCB wako upande wa Harmonize.
Ana watu. Ana watu. Ya.
Yani alipotoka tu alienda nao.
Na kuna wale ambao sisi, wale akina sisi labda ambao tunaenda kuangalia like mtu kaone amefanya nini?
Ndio. Hamna team. Yani yes, mnaangalia tu kazi nzuri ambayo imetengenezwa na kile ambacho anakuwa amekifanya.
Amefanya nini? Ya.
So ni moja kati ya watu ambao pia amesababisha. Lakini pia moja kati ya kitu ambacho kinambeba sana Harmonize ni kwamba mashabiki karibia wote wa Alikiba ni mashabiki wake pia. I mean sehemu ya mashabiki wa Alikiba, kwa sababu Alikiba na mashabiki wengi sana. Sehemu ya mashabiki wa Alikiba pia ni mashabiki wa Harmonize. So unaweza kuona kwamba Harmonize ana mashabiki wengi kwa sababu amebeba timu mbili tofauti ambazo ziko upande wake. So ni moja kati ya mambo ambayo ni mazito sana.
Ndio.
Lakini pia Mwana HAS_BILLION ni miongoni mwa vitu ambavyo hamna budi kuvitambua ni kwamba Harmonize ameweza kuingia kwenye hiyo recording, I mean kutengeneza hiyo rekodi nyingine ya kutimiza 1 million kwa zaidi ya siku moja. Sasa hivi by the way hiyo video imetimiza 1 million Ni zaidi ya masaa 24. Kwa hiyo ni ndani ya siku moja kwenda siku ya pili.
Yeah. Nadhani kwenye saa 1 saa 2 hivi itakuwa inafikisha siku 2.
Siku ya pili, yes, kwa sababu ali premiere na alikuwa ametangaza, alitangaza before akasema kwamba yeah, on Friday 7 o'clock PM nitaachia kitu.
Yeah. Saa 1 jioni. Lakini ilivuka kidogo, si ndio?
Na no, ilikuwa ni vile vile exactly, kwa sababu alikuwa ame premiere, watu wamesubiria. So ilipofika saa 1 kamili ikawa imejiachia ya.
Yeah, okay. Ikatoka.
Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo inabidi mwana HB vitambue, Makonde ana watu, kwa sababu nakumbuka wakati na premiere ndani ya dakika moja ilikuwa na watu 1300 ndani ya dakika moja 1300, na hao ni wale ambao walikuwa na premiere pale pale.
Ana Moja. Au lakini pia ujue siku zote kizuri kizuri bwana, hauna haja hata ya kukipamba sana.
Ndio
Kinaweza kikananili. Ni kwa sababu ameenda na trend kama yes, ipo ama piano.
ameenda na trend ya amapiano, lakini not just amapiano, kwa sababu aliyekuwa bosi wake pia wa zamani alikuwa ametoa amapiano. So pia kitendo cha yeye kusema kwamba anatoa amapiano, watu walitamani kufahamu amapiano ya Harmonize itaenda vipi, itafanya kitu gani, lakini pia itakuwa na ukubwa gani.
Ni kipi ameimba ni na yeah.
So ni baadhi ya vitu ambavyo pia mwana HB hana budi kutambua kwamba Harmonize ameandika rekodi nyingine ya kuweza kutimiza views wapatao 1 milioni ndani ya siku moja, yani chini ya masaa 48. By the way, kwa upande wa audio haikwenda sana, iligoma kabisa kwenye upande wa views, lakini mapokezi yake bado yalikuwa ni makubwa.
Yeah, haikwenda. Yalikuwa makubwa.
Nakumbuka ukienda sana sana kwenye akaunti za Instagram za udaku udaku sana ulikuwa unakutana nazo, na ni moja kati ya ishara kwamba ilikuwa inakubalika, ilikuwa inapendwa na watu waliweza kutumia nafasi ile kuweza kuangalia kile ambacho alikuwa amekifanya. Kwako ni kitu gani ambacho umekipenda zaidi kwenye wimbo Harmonize, especially video
Mimi jamani, mimi ni mgonjwa. Kwanza mimi ni mgonjwa wa midundo. Kwa hiyo hata ukiniambia ni video nimependa nini, bado mdundo nitakwambia tu mdundo.
ilivyoimbwa, Mangdakiwe yenyewe?
Yaani ilivyowekwa. Ehe. Lakini pia kitu kingine namna mule walivyonanili. Lakini ujue tusiache kusema pia namna ambavyo amecheza na budget Harmonize. Namna ambavyo amecheza na nini na budget.
Yeah. Kuna watu bwana wameenda mbali sana wakasema Harmonize amefuria.
Nimependa. Hapana, hapana, ni mipango tu.
Watu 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 watu.
Ni mipango.
Yeah, lakini pia mimi nachokiamini by the way ni kwamba ameshuti video nzima Konde Gang HQ na ilikuwa ni eneo moja tu. Kwa hiyo ni moja kati ya ishara ambayo inaonyesha kwamba ni creativity pia by the way.
Yeah.
Yeah, kwa sababu video imeshutiwa bado imependeza. Video imeshutiwa.
Na huwezi jua labda alikuwa na shuti huko anasema na shuti hapa hapa mimi. Namna ambavyo mnaongea na kusema ameshuti sehemu moja amefulia, watu wanaenda kuangalia.
Na ndo sababu ya kuangalia pia ni target pia.
Yeah, ndo anavyofanikisha target yake.
Na tuseme kwanza hongera kwa meneja Mjerumani, nimemwona ndani akawa anaicheza pia, ilikuwa ni hatari.
Au we Astari
Lakini pia nimepata ya time ya kuweza kutazama vizuri video, nimemwona Kiri, nimemwona mrembo wetu the only black queen, Black Angel anajitaga hivyo this time around.
Black Angel
Angela ameweza pia kuserebuka mle ndani na ilikuwa ni hatari. Ana kastaili fulani hivi kama ka Harmonize anajaribu kukaiga hivi afu kanagoma, lakini kanakuja.
na nusu, lakini anashtua vile.
And she do, yeah, she do.
Yeah.
Wanasema she do, she does. Ukoko kazi yetu sisi mwana Has Bilioni ni kuendelea kukuweka karibia na kila update ambayo tutakuwa tunaipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki, na nachoifahamu ni kwamba utaendelea kusemea Has Bilioni kwa ajili ya kuzipokea hizi update 24/7.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,